Huenda dunia nzima inamkumbuka Nicholas Kipyator Biwott kama mtu mkali na ambaye hakuwa na mazoea ya kutabasamu, lakini sivyo wanavyomkumbuka familia yake.
We all know he had a way with words. Like magic, he would calm you down, regenerate your spirit and confidence.
So 2 weeks ago, while he was in hospital, we sat together laughing while watching. I need Kales to tell me how to say, is it Chemutai? Is it Chemutai? Of Churchill live on YouTube. So that's what we did. We laughed and we had a wonderful time together.
Licha ya nafasi yake nchini pamoja na ushawishi wa kisiasa, alikuwa ni mume, baba na babu ya wengi, wakimkumbuka kwa ucheshi na mapenzi yake.
He was a humble man, and as a humble man, Kenya will remember him and I hope forever appreciate him.
You turned and said, "I want you to teach me Facebook and WhatsApp. I want to be modern. I want to see when things go viral." You appreciated that there were things your grandchildren knew a little more than you did.
Nicholas Biwott aliandaliwa misa ya wafu katika kanisa la AIC Milimani. Aliyezaliwa katika kijiji cha Chebior miaka 77 iliyopita na kuwa mbunge kwa miaka 28, kuwa na wadhifa mkuu katika serikali kwa mara kadhaa na kufanya kazi na marais watatu pamoja na kutajika kama mfanyabiashara shabiki.
Namjua kwamba hakupenda watu wazungumze mambo yake sana, na nitaheshimu hiyo kwa kukosa kuzungumza mambo yake kwa heshima ya marehemu.
Two names were very common in him. He used to be called Maendeleo, and the other one Carnet. For those who don't know what Carnet means, is in English it means steel. I think that is even stronger than total man.
Posikia my friend had died, nikazungumza na mama kwa simu na mama mwingine na mwingine.
Biwott ataandaliwa mazishi katika shule yake ya wasichana ya Maria Soti, eneo la Kaptarakwa, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Saida Swaleh, Citizen Nipashe, Nairobi.